Katika uwanja huu tulipokea kwa siku moja watalii 1000. Ilikuwa ni tukio la kitaifa kwa maana kwamba TTB Board katika historia yake pamoja na Tanzania ilikuwa haijawahi kupokea watalii 1000 kwa siku moja. Sasa leo tuko hapa kuwaeleza na kupitia kwenu kuwaeleza Watanzania kwamba historia inajirudia kwa sababu zifuatazo. Tarehe 9 mwezi wa 4 tulipokea wageni kutoka Israeli 267. Tarehe 13 walikuja watalii kutoka Israeli 195. Leo tunatazamia kuwa na ndege 4 kuanzia saa 7 mchana huu, na tunatazamia kupokea watalii 523, na ndege ya mwisho ambayo inaweza ikafika usiku au kesho itakuwa na watalii zaidi ya 200. Jumla yake ni watalii 1285. Watalii wameendelea kuja na watalii wataendelea kuja. Lakini wanasema usikione kinaelea kimeundwa. Shughuli hii wageni hawa wanakuja kwa jitihada kwanza ya balozi wetu wa Tanzania nchini Israel. Ubalozi huo umetusaidia sana kuleta watalii hawa. Kuna washirika wetu, makampuni binafsi, watu wa utalii, tour operators wa Tanzania ambao ndio wanaratibu na kuleta wageni hawa. Tunawashukuru sana kwa hiyo basi nikawaita kwa sababu hili ni jambo ambalo lilikuwa halijawahi kutokea tena kutoka 2019, limetokea sasa mwaka 2022, na tunaamini kabisa ya kwamba litaendelea kutokea kwa sababu ya mwelekeo na jinsi tulivyojipanga. Sasa hivi kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan yuko Marekani katika uzinduzi wa Royal Tour. Tunajua ya kwamba uzinduzi huo utakuwa na matokeo chanya, kwa maana kwamba atakapozindua na kutangaza sasa ulimwengu, watu wengi wataijua Tanzania iko wapi. Tanzania ni salama, Tanzania ni imara, Tanzania imejipanga na Tanzania ina amani. Waendelee kuja kwa mafuriko, waendelee kuja kwa kuamini, waendelee kuja kwamba watafika, watalala salama, watarudi makwao salama.
Sisi kama hifadhi za taifa tumejiandaa kuwapokea wageni hawa, kwa sababu baada ya kuwapokea hapa wanakwenda kwenye vivutio tofauti tofauti, na sehemu kubwa ya vivutio viko kwenye hifadhi za taifa. Kwa hiyo katika maeneo ya hifadhi tumejipanga vizuri kuwapokea wageni wote. Uwezo tunao wa kuwa accommodate na kuwapeleka kwenye vivutio mbalimbali ambavyo viko katika hifadhi zetu za taifa. Lakini leo ni tarehe 16 tunawapokea wageni wa Israeli kwa wingi huu. Lakini kesho kutwa tarehe 18 tunazindua filamu ya Royal Tour kule Marekani, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekea huko na wataalamu tofauti tofauti kuhakikisha uzinduzi huo unafanikiwa. Lakini nini tunatarajia baada ya uzinduzi wa Royal Tour? Tunatarajia kupokea wageni wengi. In fact, wageni walishaanza kuja, lakini tunawatarajia wengi zaidi baada ya uzinduzi wa Royal Tour. Sisi ukarimu tumezaliwa nao. Kwa hiyo tuko tayari kuwakarimu, lakini tupo tayari kuwapa huduma bora Kama Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, sisi tumeingia katika ubora wa viwango vya kimataifa na tumethibitishwa na Shirika la Ubora wa Viwango vya Kimataifa.